Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Naitwa Teresia Rafaeli Mdoe, ni mfanyabiashara wa soko la Kingalu. Kuhusu swala la watu wa barabarani, tunaliongelea kila siku na tushaliongelea sana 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 tu, tunagombanishwa wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hakuna kinachofanyika chochote zaidi ya leo tunaongea, baadaye wapo hivyo. Kwa hiyo sisi tunaona bora tuache, itakavyokuwa ni hivyo hivyo. Haki yangu ya msingi, kwa sababu gani nashindwa kuongea na kuendelea kuongea kama hivyo vyombo vya habari tushaongea sana, kwa sababu baadaye unaleta chuki na wenzio kule barabarani, wakati wao wenzetu wamekaa maofisini wametulia. Kwa hiyo na sisi ndio maana tunaona tuamue, tuache, tujue tukishindwa na sisi tunarudi barabarani kwenda kupambana.
Kwa majina naitwa Kutra Juma Mlapakolo, mfanyabiashara katika soko hili la Kingalu. Kiujumla tunasikitika na haya yote nahisi yanafanyika na wenyewe manispaa, kwa sababu haiwezekani wakatengeneza soko kubwa kama hili la pesa nyingi, alafu matokeo yake soko halina wateja. Kibaya zaidi, biashara zilizokuwepo humu ndani ndizo zinazofanyika kule nje. Sisi tunalipa ushuru, kule nje wanauza bure. Sasa wateja hawezi kuja huku, kama wao watawekea mkazo kuwaondoa kabisa, na imani soko hili itafanya biashara vizuri. Ndio maana mnakuta mpaka sasa hizi tunacheza draft kwa sababu hatuna wateja. Biashara zipo zimejaa kama mnavyoziona, lakini matokeo yake wateja hakuna, wanaishia barabarani wanapopanga biashara za bure kule nje. Nadhani zaidi ya mara hata mbili tulishawahi mpaka kufunga hili soko, mpaka mkuu wa wilaya aishawahi kuja hapa. Tulizuiwa kwa masaa kadhaa soko lisifanye kazi mpaka tusikilizwe kero zetu, lakini matokeo yake inakuwa kama danadana. Masuala ya sokoni yanakwenda ofisini, siku mbili wanafanyia kazi, siku zinazoendelea linaachwa kama lilivyo. Tumeachwa kama yatima. Biashara kama unavyoziona zimejaa humu, kila aina biashara ipo, na nje halikadhalika biashara za humu ndo zinazofanyika kule nje. Sasa wana sababu gani kuwaachia wale wa nje wauze bure? Sisi huku tunalipa. Matokeo inafika wakati tunashindwa kulipa vizimba kutokana na nini? Wateja hawafiki kwa wakati huku. Hiyo ndio changamoto mojawapo.
Naitwa Halid Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Morogoro. Kuhusu masoko holela Morogoro ni bado changamoto kubwa sana. Masoko yako mengi sana mjini, ukienda Islamu, Mlapakolo, Madaraka Road, mpaka sasa hivi ukipita pale unakutana na watu wamekaa katikati ya barabara wanafanya biashara zao. Sisi tunatoa rai kwa ofisi za mkurugenzi waangalie hili jambo walidhibiti kabisa. Hili jengo ni la gharama kubwa sana, soko la bilioni 17 na pointi. Mpaka leo sila kukosa biashara, wateja kukaa barabarani kufanya biashara ni aibu kubwa sana kwa watu wa Morogoro. Za kila sehemu unakuta mtu anauza biashara yake na beseni, wakati wanaacha masoko yako wazi, watu wanashindwa kufanya biashara zao, wanalipa kodi, hela zinapotea, kila mtu mwisho wake atatoka atakwenda barabarani kufanya biashara zake. Naomba serikali ya mkoa na serikali sikivu sana wasimamie hili jambo, kila mtu arudi kwenye eneo lake la biashara, tuendelee na biashara, tupate riziki sehemu moja wote.
Wazi tunaendelea na juhudi mbalimbali. Tutambue wazi bado pana changamoto ya wafanyabiashara wadogo kupanga bidhaa barabarani, na tuna changamoto kwa maeneo mbalimbali kama mnavyoona hiyo barabara ya kutoka stendi ya zamani mpaka kuelekea Kingalu. Lakini tuna eneo kwa mfano almaarufu linaitwa Runa, na wafanyabiashara pale wanapanga maeneo ya jioni, swala ambalo linaathiri biashara nyingine ambazo ni biashara rasmi kama zile za soko la Chifu Kingalu. Tunaendelea na juhudi mbalimbali. Kwanza kubwa kabisa ni kuwaelimisha wafanyabiashara waende wakafanye biashara katika maeneo rasmi, na tuna maeneo hayo mengi. Na sasa hivi tuna soko lile ambalo hilo kama nilivyolieleza la wafanyabiashara wadogo la Machinga, ambalo lina mazingira mazuri na watu wanaweza kufanya biashara vizuri, hasa wale ambao wanafanana na biashara zile ambazo zimepangwa kufanyika pale. Ninachoweza kusema katika hawa wafanyabiashara ambao wanapanga katika maeneo yasiyo rasmi ikiwemo Luna, tutaendelea kutoa hamasa lakini na kutoa elimu na kuwahamasisha waendelee Kuendelea kwenda katika maeneo yale ya kudumu ambayo yako rasmi, lakini tutaendelea na ufuatiliaji kuhakikisha kwamba hawakai katika maeneo hayo.